Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Tuliweza kushuhudia Machi 17 ya mwezi wa tatu 2021 Tanzania iliweza kupoteza kiongozi shupavu, si mwingine ni aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tulishuhudia moja ya viongozi ambao waliweza kuapishwa kurithi nafasi ya Dr. John Pombe Magufuli ni mwanamama anayefahamika kwa jina la Samia Hassan Suluhu, ambapo kiongozi huyu alikuwa ni makamu wa rais, na kama katiba ya Tanzania inavyosema, kiongozi akifariki akiwa madarakani, basi anayekuwa makamu wake ndiye anayestahili kukirithi kiti cha urais. Na tumemshuhudia Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameweza kuweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuiongoza Tanzania. Kabla tujaendelea mbali, hebu tuwekane sawa katika jambo hili. Mama Samia Hassan Suluhu ni rais wa sita ambaye yupo katika awamu ya tano ama ni rais wa sita ambaye yupo katika awamu ya sita? Dondosha maoni yako hapo chini kisha tueleweshane kidogo kwa jinsi ulivyoelewa mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media. Lakini kwa upande mwingine, baada ya mwanamama huyu kuingia madarakani, tumeshuhudia nchi mbalimbali zimeweza kumpongeza. Tumeshuhudia rais wa Kenya aliweza kuongea pale katika kipindi wakati anamwaga Dr. John Pombe Magufuli mkoani Dodoma, aliweza kufunguka na kusema kwamba Mama Samia Hassan Suluhu ni rais wa kike, basi afuate vile vitu ambavyo Rais Magufuli aliweza kuvifanya na Watanzania wanamtumaini. Na kwa upande wake aliweza kuongea na kusema kwamba anaamini Mama Samia Hassan Suluhu atakuwa kiongozi shupavu, kiongozi ambaye ataleta mabadiliko makubwa zaidi ya John Pombe Magufuli. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia nchi ya Marekani kupitia kwa makamu wa rais huyu Kamala Harris, kwa upande wake naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutuma ujumbe mzito baada ya Mama Samia Hassan Suluhu kuwa rais wa Tanzania. Kwa upande wake ameandika hivi: "Sending best wishes to Suluhu Samia following her swearing in Tanzania new president", akimaanisha kwamba hivi ameweza kutuma salamu zake na kumtakia baraka tele tele Mama Samia Hassan Suluhu baada ya kula kiapo cha kuwa rais mpya wa Tanzania. Akaendelea kusema hivi: "The first woman to hold the office", akimaanisha kwamba mwanamke wa kwanza kushikilia ofisi nchini Tanzania kuwa rais wa kike. Lakini akaandika "The United States stand ready to work with you to strengthen relationship our country", akimaanisha kwamba Umoja wa Marekani upo tayari kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba wanaimarisha misingi imara ya nchi hizo mbili. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Kamala Harris, makamu wa rais wa nchini Marekani. Ifahamike Marekani tunajua kwa sasa inaongozwa na Joe Biden. Kwa hiyo kwa upande wao nao wameweza kufurahishwa na mwanamama huyu kuwa moja ya viongozi wa kike katika nchi ya Tanzania kama rais wa kwanza. Lakini tumeweza kumshuhudia Hillary Clinton, moja ya viongozi katika ambaye ni mke wa rais wa zamani wa Marekani, pia mgombea urais wa Marekani mwaka 2016, ni miongoni mwa watu waliotuma kurasa zao kumtumia heri rais mpya wa Tanzania mwanamke kuwa rais, Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa upande wake Bi Hillary Clinton, ambapo alishawahi kugombea urais mwaka 2016, ameweza kuandika hivi: "Best wishes to Suluhu Samia, Tanzania new president and the first woman to hold the office", akimaanisha kwamba anamtakia baraka zote Mama Samia Hassan Suluhu kuwa baada ya kula kiapo cha kuiongoza nchi ya Tanzania. Na vile vile ameweza kusema kwamba ni mwanamke wa kwanza kushikilia ofisi katika nchi ya Tanzania. Akaandika hivi: "As she leads and serve her country." Umeona, akimaanisha kwamba ataitumikia nchi ya Tanzania kwa moyo wote. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Bi Hillary Clinton, ambapo ni moja ya viongozi katika nchi ya Marekani, ambapo alishawahi kugombea urais mwaka 2016. Vile vile huyu ni mke wa rais wa zamani wa Marekani. Ukiachana na Bi Hillary Clinton, tumeshuhudia moja ya viongozi tena duniani. Huyu si mwingine ni Malkia kutoka Katika falme zile za nchini England ama Uingereza, ambapo Malkia Elizabeth wa Uingereza pamoja na familia yote ya kifalme imetuma salamu za rambirambi kwanza kwa Tanzania kutokana na jinsi wamempoteza kiongozi shupavu. Lakini kwa upande mwingine Malkia Elizabeth kwa upande wake ameweza kumpongeza Mama Samia Hassan Suluhu kwa upande wake kuhusiana na ishu ya kuiongoza nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona viongozi wengi duniani wameweza kumpongeza Mama Samia Hassan Suluhu na kumtakia mafanikio mema katika swala la kuiongoza nchi ya Tanzania, kwa sababu tunajua uongozi una changamoto nyingi. Mtu ukiwa kiongozi kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo kama kiongozi basi inabidi usimame imara, uweze kuzitatua hizo changamoto, na ndio maana mwanamama Samia Hassan Suluhu ni jembe letu na watu wengi tumeweza kumkubali kuwa rais wa awamu ya tano na ni rais wa sita huyu. Dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe unampongeza vipi Mama Samia Hassan Suluhu na unamtakia maneno gani katika kipindi hiki ambacho ataenda kuiongoza nchi ya Tanzania? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.